Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 9 ya simulizi Election Saga Money in Blood, yani sakata la uchaguzi pesa kwenye damu. Tulikuwa tumeishia katika ule usiku wa kutisha. Ni majira ya saa 9 za usiku ndani ya eneo ambapo inapatikana moja kati ya hoteli kubwa sana na ya kifahari mno, hoteli ambayo pesa zako unahesabu kwa mikono huwezi kabisa kushinda hapo. Kwa gharama yake ilikuwa ni zaidi ya ada za watoto shuleni. Inaitwa Johari Rotana. Ndani ya eneo hilo umeme ulikatika na baadaye kuonekanika magari yakiwa yanakuja hapo. Baada ya umeme kukatika, magari hayo yalikuwa na namba za Ikulu, na ndani ya eneo hilo ambapo geti lilifunguliwa na gari hizo zikawa zimeingizwa sehemu maalumu, ambapo hata mtu aliyekuwa ameingia humo ndani basi asingeweza kukubali kwamba humo ndani kulikuwa kumehifadhiwa gari nyingi sana za kifahari. Na gari moja ambayo ilikuwa imezungukwa na wanaume wengi sana ambao walionekanika kuwa na kazi sio kwa kawaida. Alishuka Boniface Warawala akiwa yupo kwenye suti nzito sana ambayo iliushika vyema mwili wake na kumpendeza sana. Baada ya mheshimiwa huyo kushuka, walisogea mpaka mbele na kuingia kwenye lift huku akiwa na walinzi wa kutosha. Mgeni alishafika bila shaka, eh? Ndio mkuu. Hakikisha hakuna uzembe wala ujinga wote ambao unafanyika ambao unaweza kupelekea jambo lolote lile la kijinga kuweza kufanyika au hata mgeni wetu kuweza kupatwa na tatizo lolote lile. Alikuwa akiongea na kijana wake wa kazi ambaye bila shaka alikuwa ndiye mlinzi wake mkuu, mwanaume ambaye alikuwa na mwili wa miraba minne haswa. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Mtunzi wa simulizi hii ni Fabian Babuya, director Owen ndio ambaye anakusimulia mkasa huu. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix Up. WhatsApp ni 0677062012. Tuendelee pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi sakata la uchaguzi pesa kwenye damu. Sawa mkuu, alijibu kwa unyenyekevu mno, kwani huyo mtu ndiye alikuwa anampa uhakika wa kuishi vizuri kwa mshahara mnono ambao alikuwa anampatia. Baada ya kushuka kwenye lifti, alikuwa anakiangalia chumba ambacho kilikuwa kipo juu kabisa ya ghorofa hilo mbele yake. Waliingia walinzi wa kutosha kwanza, ambapo walifanya uchunguzi wa kutosha ili kuhakikisha kwamba kiongozi wao anakuwa salama kwa namna yote ile. Baada ya muda mfupi waliweza kutoka nje huku akimpa ruhusa kiongozi huyo kuweza kuingia ndani ya chumba hicho ambapo alitakiwa kuingia akiwa mwenyewe, kwani mazungumzo ambayo yangeendelea huko yalikuwa ni asiri sana. Nusu saa ilipita tangu mheshimiwa aweze kuingia humo ndani, lakini ghafla sana zilisikia kelele upande wa nje, kitu ambacho kilizua taharuki sana na kuleta wasiwasi. Hivyo walinzi walijipanga kwenye mlango wa chumba hicho ambapo mlinzi mkuu wa mheshimiwa aliingia ndani kabisa ya chumba hicho, lakini rais hakuonekanika kuwa na wasiwasi wowote ule licha ya mambo yote hayo kuweza kuendelea ndani ya jengo hilo. Walinzi wengine walishuka huko chini ili kuweza kuona kwamba ni kipi kilikuwa kinaendelea usiku, lakini walirudi wakiwa wameongozana na mwanaume ambaye umri ulikuwa umeenda akiwa kwenye suti nzito sana. Wengi walikuwa wanamfahamu sana, hivyo waliishia tu kuinama na kumpatia heshima yake, kwani alikuwa ni mkurugenzi wa usalama wa taifa na vijana wote hao ambao walikuwa wanamlinda rais kabla ya kupewa kazi, hivyo walipita kwenye mikono yake. Hivyo kwao bado alikuwa ni bosi, na ndio maana hakuweza kabisa kuguswa na mtu yoyote yule. Basi ikabidi taarifa iweze kutolewa mapema sana kuhusu uwepo wake, ambapo rais alimruhusu kuingia ndani. Mkurugenzi Lingson Mfomi aliingia kwa pupa sana ndani ya chumba hicho, huku akiwa anaangaza kila upande kuona kama kuna jambo jipya angeweza kuligundua. Hakuona jambo lolote jipya zaidi ya kuona briefcase ya mheshimiwa pamoja na mwanamke mrembo sana ambaye alikuwa amekaa upande wa pili wa mheshimiwa rais, wakionekanika wamekaa kimahaba sana. Heshima yako kiongozi, aliongea akiwa anajifuta jasho kwa sababu alikuwa amehisi kumkosea sana mheshimiwa. Kwa alichokuwa anakitegemea kukiona kilikuwa ni tofauti sana na kile ambacho alikutana nacho. Hivi ndivyo kazi yako inavyokutaka kuhakikisha unanifuatilia mpaka kwenye mambo yako binafsi, bwana Lingson. Mheshimiwa aliongea kwa sauti ya ukali sana, kitu ambacho kilimfanya mzee huyo achezeshe midomo yake kama kuhitaji kuongea jambo, lakini alikuwa anaishia tu kumwangalia kwa makini sana yule mrembo ambaye alikuwa yuko mbele ya mheshimiwa. Hivyo rais akaamua kumpa taarifa kijana wake kwamba amtoe mwanamke huyo. Mpeleke bia kwenye hoteli ambayo amefikia, nitafanya naye mazungumzo baadaye. Amri yake ilitekelezwa haraka sana na mlinzi wake huyo. Mheshimiwa, naomba unisamehe sana kwa kuingilia starehe yako, kwa sababu jukumu langu mimi la kwanza ni kuhakikisha kwamba na kulinda kwa masaa 24. Hivyo baada ya kupata taarifa kwamba umetoka usiku huu, nimeogopa sana kwa sababu ni jambo la hatari sana rais wa nchi kutoka bila taarifa tena muda kama huo usiku. Sikuwa na imani sana, ndio maana nikawa nimeamua kufika mpaka hapa ili kuhakikisha kama kuna usalama wa kutosha. Kiitifaki alichokuwa anakiongea kilikuwa ni sahihi sana, lakini huenda kwa mheshimiwa akikuwa sawa, licha ya kwamba ambacho alikiongea ndo ulikuwa ukweli wenyewe. Mheshimiwa kwenye macho yake ilionekanika hasira ya waziwazi sana, lakini asingetumia hasira maeneo kama hayo, ingefanya afikirike vibaya na kuonekanika kwamba hakuwa rais ambaye alikuwa anayajua vyema majukumu yake ya kazi. Usijali Lingson, nimefurahishwa sana na jambo hili la wewe kuonesha kwamba unamjali rais wa nchi yako na upo tayari hata kuweza kuyatoa maisha yako ili tu kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Nadhani wewe ni mmoja kati ya viongozi bora sana mimi kuwahi kuwateua kwenye utawala wangu. Asante sana mheshimiwa. Umewezaje kujua kwamba niko hapa? Umesahau mheshimiwa kwamba kwenye mwili wako una vifaa maalum ambavyo hata ukipotea inakuwa ni rahisi sana kuweza kukupata popote pale. Rais akaonekanika kutikisa kichwa kukubaliana na jambo hilo. Ni muda mrefu sana nashinda ofisini, hivyo leo niliona kwamba ni vyema sana kuweza kupata muda wa kuweza kufurahia ndani ya eneo hili, lakini asante pia kwa kujali uwepo wangu hapa. Ndio kazi yangu mheshimiwa. Umefikia wapi kwenye kazi yangu? Nimefuatilia kwa makini sana familia ile, lakini hawaonekaniki kuwa na jambo lolote lile ndani yao zaidi ya kuzidiwa na hofu kubwa sana juu ya mambo ambayo yametokea siku kadhaa hizi. Na yule bwana mdogo wa kiume, yule ni kijana wa kawaida sana mheshimiwa, ambaye hana tatizo lolote lile. Hivyo sijaona haja ya kuweza kuendelea kumfuatilia sana, maana tumeshachimbua taarifa zake zote. Na inasemekana kwamba baada ya mambo ya msiba kukamilika, anaweza kukaa wiki chache tu na kuondoka nchini, kwani anaonekana kama nchi hii haimfai asije kabisa kauliwa na yeye. Mkurugenzi alionekanika kabisa anampa mheshimiwa taarifa za uongo kwa sababu ambazo alikuwa nazo yeye mwenyewe. Siasa ukiendea kichwa kichwa ni mbaya sana, na ndicho ambacho kimemponza Abson. Alikuwa ni mmoja kati ya watu wa binafsi sana kuwahi kutokea kwenye nchi. Ubinafsi ni jambo baya sana kwenye kundi la watu wengi, kwa sababu badala ya kupendwa unajikuta ukiwa unaanza kuchukiwa na wale watu ambao ulikuwa unapaswa kula nao. Wewe unaanza kuleta ulafi wa kuweka umimi. Yule mzee maisha yake ameharibu yeye mwenyewe. Mheshimiwa akaongea huku akiwa anatoka ndani ya hiko chumba ambacho walikuwa wameondoka hilo eneo wote pamoja na mkurugenzi wa usalama wa taifa ambaye alikuwa makini sana kuweza kutazama kila sehemu, kama labda angeweza kumuona mtu wa tofauti ambaye Tommy alimwambia kwamba angelikuwa na kikao na mheshimiwa rais, lakini hakuambulia kitu chochote kile mpaka kaanza kuhisi kwamba huenda Tommy alikuwa anataka kumgombanisha na kiongozi wake. Lakini wakati ule yule mrembo anatoka mle ndani mita 200 kutoka ilipo ile hoteli, alionekanika mtu ambaye alikuwa kwenye mavazi meusi akiwa juu ya ghorofa jingine akiwa na jicho la mwewe akiangalia umbali huo kwa umakini sana mpaka alipomwona mwanamke yule akiwa anashuka ndani ya jengo lile akiwa na walinzi wa kutosha. Naye alifunga kila kitu chake na kubeba begi lake mgongoni, akaanza kushuka chini kabisa mwa jengo hilo akionekanika wazi kwamba alikuwa anataka kumuwahi mwanamke huyo. Licha ya kuwa na mavazi meusi kila sehemu, lakini mwili wake bado muonekano wake ulionekanika kuwa ni mwanamke mtu huyo. Baada ya kufika chini kabisa ya hilo jengo ambalo alikuwepo, aliwasha tableti yake mkononi ikiwa inaonyesha mjongeo wa magari ambayo bila shaka alikuwa ametega vifaa vya mawasiliano kwenye moja kati ya gari hizo ambazo zilikuwa zipo kwenye msafara huo ambao alikuwa anauangalia wakati huo. Alikuwa makini sana, kisha akawa amepanda kwenye pikipiki yake na kuanza kuelekea usawa huo msafara ambao alionekanika kuufuatilia kwa umakini sana wakati huo. Kutokana na mwendo mkali aliyokuwa nao, alienda kuukuta msafara huo maeneo ya chuo cha CBE, ambapo aliupita na kwenda kusimamisha pikipiki yake katikati ya barabara, kitu ambacho kilipelekea msafara huo kusimama na wakashuka wanaume ambao walikuwa na silaha nzito sana kwenye mikono yao. Mwanaume mmoja alisogea kwenye hilo eneo, lakini hakufanikiwa kuona mtu, kitu ambacho kilimfanya atoe taarifa kwa wenzake kuongeza umakini, kwani mtu huyo alionekanika kwamba alikuwa amejificha mahali baada ya kuitelekeza pikipiki yake hapo. Mwanaume huyo ambaye alikuwa anaendelea kuikagua pikipiki hiyo alishuka chini taratibu akiwa ameishika shingo yake baada ya risasi kuitoboa vibaya sana hiyo shingo. Hali hiyo ikafanya wanaume ambao walikuwa kwa hapo waongeze umakini na kulizunguka gari ambalo alionekanika kuwepo mgeni wao, ambaye bila shaka walipaswa kuhakikisha kwamba anakuwa salama wakati wote. Walinzi wote ambao walikuwa wamelizunguka gari hilo alikuwa anashuka mmoja mmoja chini, kwani hawakuwa wakimuona mdunguaji ambaye alikuwa anawashambulia, zaidi ya kuona tu mtu mmoja mmoja akiwa anashuka chini, huku mitaa ikiwa imetulia isivyo kawaida.
Baada ya dakika 6 eneo hilo likabaki kimya sana, huku akiwa amebakia mwanaume mmoja tu nje ya gari hiyo. Lakini kitu cha kushangaza, mtu ambaye alikuwa ndani ya hiyo gari alikuwa ni yule mwanamke ambaye alikuwa na mheshimiwa rais muda mchache ambao ulikuwa umepita, akiwa amekaa na mlinzi mmoja ambaye alikuwa na asili ya Kiarabu akiwa kwenye suti yake bila hata hofu. Mlinzi ambaye alikuwa amebakia nje ya eneo hilo aliona kuna mtu alikuwa anakuja upande wake, wakati akiwa anampa amri ya kusimama, mtu huyo alikirusha kisu chake ambacho kilikita sehemu ya moyo wa mwanaume huyo, kisha akamsogelea na kumchinja. Alifungua mlango kwa pupa, lakini akarudishwa na teke kali sana ambalo lilimrushia mbali kabisa isivyo kawaida, huku akijibamiza kwenye kuta za chuo hicho cha biashara. Alishuka mwanaume ambaye alikuwa yuko ndani ya gari hiyo pamoja na mwanamke ambaye alionekanika kwa mara ya mwisho akiwa na mheshimiwa rais. Kelha, ndio kauli ambayo ilitoka kwa mwanamke huyo, na kitu cha kushangaza sana ni kwamba ilikuwa ni sauti ya kiume kabisa na wala haikuwa ya kike kama ilivyokuwa inaonekana. Mwanamke huyo alivua mawigi na kila urembo ambao ulikuwa kwenye mwili wake, akabakia na vesti tu pamoja na pensi fupi. Alikuwa ni mtu wa kazi haswa, tena mwanaume ambaye alikuwa na asili ya Kiarabu bila shaka. Mwanaume yule ambaye alikuwa amepewa amri ya kuweza kuua hakuwa na muda wa kupoteza tena zaidi ya kumshambulia mwanamke ambaye sura yake ilikuwa imefunikwa mbele yake. Alikuwa yupo fasta sana, kwani urushaji wake wa mateke mazito haukuwa ukipimika, hususani kwa mtu ambaye mwili wake ulikuwa ni mzito sana kuweza kukabiliana na vitu ambavyo vilikuwa vinakuja haraka. Mwanamke yule alijikuta anapokea mashambulizi makali sana tena ya ghafla isivyokuwa kawaida, lakini hakuwa mnyonge kabisa, kwani alijizungusha kwa mateke mengi ambapo yalitua kwenye kifua cha mwanaume huyo ambaye alienda kujibamiza kwenye gari moja mpaka likabonyea, lakini alisimama kama vile hakuna kilichokuwa kimetokea. Huku yule mwanaume ambaye ndiye alionekanika kuwa mlengwa akiiwasha sigara yake bila hofu na kuendelea kuivuta akiwa anamuona mlinzi wake anashambuliana na mwanamke huyo. Ngumi kali sana zilikuwa zinapigwa kati ya mwanamke yule mvamizi pamoja na yule mlinzi wa mtu huyo. Ngumi ambazo zilidumu kwa dakika 5 wakiwa wanapokezana kushambuliana, kitu ambacho bila shaka mwanaume yule aliona kama vile alikuwa anampotezea muda. Aliangalia saa yake ya mkononi na kuona ilikuwa ni muda ambao watu wataanza kuingia ndani ya eneo hilo kufanya biashara, hivyo inaweza kuleta tafulani sana. Alipaswa kupotea hilo eneo haraka sana iwezekanavyo. Wakati yule mwanamke akiwa anakuja kwa staili ya nge ili kumshambulia yule bodyguard, alikutanishwa na teke zito sana la shingo kutoka kwenye miguu ambayo ilivalishwa sendo ya yule mwanaume ambaye alikuwa kwenye kipenzi chake. Miguu ilikomaa sana kiasi kwamba kama mwanamke huyo hakuwa mtu wa kazi, basi huenda shingo yake ingeweza kuvunjika muda ule ule baada ya kushambuliwa. Alikuwa anatua vibaya sana kwenye ukuta, lakini alifikia miguu na kudondoka chini. Lakini wakati huo mwanaume yule alizamisha mkono wake kwenye kiuno cha bodyguard wake na kutoa bastola yake na kushambulia alipo mwanamke yule pale ukutani. Alianza kukwepa risasi zile na kuamua kurukia ndani ya ukuta ule wa iko chuo, huku akiwa ameshikilia eneo la bega ambalo bila shaka kuna risasi ambayo ilikuwa imepenya hapo. Mwanaume alikuwa anamfuata kwa kasi, hakutaka kuacha ushahidi, hivyo wakati akiwa anaparamia ukuta huo ili aweze kumaliza mwanamke huyo ambaye alikuwa amedondokea kwa ndani, alisikia sauti kali ya mtu akiwa anampa amri ya kusimama kama alivyokuwa. Amri hiyo ilitoka kwa mlinzi wa chuo hicho ambaye alikuwa amelala usingizini. Risasi za mdunguaji ambazo hazikuwa zikipiga makelele hazikumshtua kabisa kwamba hilo eneo kulikuwa kuna hatari kubwa inatokea, lakini hata yale mapambano hakuyasikia kabisa kutokana na kupata muda mchache sana wa kupumzika, kwani usiku alikuwa chuo na mchana alikuwa anatakiwa kuingia mtaani kupambana na mtaa. Hivyo ule mlio wa sauti ya risasi ambazo alikuwa amezipiga mwanaume yule ndizo ambazo zilimshtua na kumwamsha. Ndipo naye akaamka na kumwona mwanaume huyo akiwa na bastola kwenye mkono wake, na huku ikionekanika kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anamshambulia wakati huo. Zile kelele zake za kumsimamisha mwanaume huyo zilimfanya kuchukia sana, kwani mlinzi huyo ndiye ambaye alikuwa amefanya mwanamke huyo afanikiwe kupotea hilo eneo. Alijua kabisa kwa muda huo asingeweza kabisa kumpata. Mwanaume huyo akageuka kwa hasira sana, ambapo alimiminia mlinzi huyo risasi mbili ambazo zilikuwa zimebakia ndani ya bastola hiyo na kuingia kwenye gari ambapo aliondoka na mlinzi wake kwa kasi sana. Ni kweli kama singelikuwa mlinzi huyo mwanamke ambaye mtu huyo alikuwa anamfuatilia huenda angelikufa, Kwani alikuwa amejibanza tu ndani ya ukuta, ndani ya fensi hiyo, kiasi kwamba kama mwanaume huyo angeingia ndani tu basi alikuwa anamuona mbele yake moja kwa moja na huenda angemuua. Hivyo kifo cha mlinzi kikawa ni usalama wa mwanamke huyo. Baada ya kuhakikisha kwamba watu hao wametoweka, hata yeye hakutakiwa kabisa kuzubaa ndani ya hilo eneo, kwani alijua polisi wangefika hapo muda wote ule kuanzia wakati huo. Alimsogelea mlinzi huku na yeye akiwa anavuja damu kwenye bega lake kwa risasi ambayo alikuwa amepigwa. Mlinzi huyo alikuwa amekufa tayari. Alisikitika sana na kupanda kwenye pikipiki yake na kutoweka kwa kasi kubwa sana ndani ya eneo hilo, ambapo muda mchache tu baada ya yeye kuondoka vikasikika ving'ola vya polisi vikiwa vinaelekea ndani ya lile eneo. Baada ya kufika mbali na lile eneo, mwanamke yule akavua kile kitambaa chake usoni ili aweze kupumua vizuri, maana hata hali yake haikuwa nzuri sana. Sura haikuwa ngeni kabisa, alikuwa ni Harper Campbell, mwanamke ambaye alikuwa ni bosi wa kampuni kubwa ya bima ya Kiingereza ya British Insurance Company, na asubuhi yake alipaswa kuwepo ofisini, lakini pia hiyo haikuwa kazi yake tu. Kazi yake kubwa ni hiyo ambayo alitoka kuyatimiza majukumu yake kwa wakati huo ya ujasusi, ambapo alikuwa anamsakama gaidi ambaye alikuwa ana kimiliki kirusi ambacho alimkabidhi Mheshimiwa Rais. Gaidi huyo alienda leo kwa kujipamba kama mwanamke mrembo sana, kitu ambacho kilimuingiza mkenge mkurugenzi wa usalama wa taifa. Hivyo watu hao wakafanikiwa kufanya kikao chao kama kilivyokuwa kimepangwa, lakini Harper alikuwa ameshtukia hiyo ishu mapema sana, kwani alikuwa na watu wake ndani ya ikulu ambao walikuwa wakimpenyezea nyepesi nyepesi kwa kila ambacho kilikuwa kinafanyika, na ndio sababu ambayo ilimfanya yeye amtambue kabisa mwanaume huyo kwamba ndiye alikuwa ni gaidi mwenyewe, kitu ambacho alikuwa sahihi sana. Baada ya kutoka eneo hilo, Mheshimiwa Rais aliagana na mkurugenzi wa usalama wa taifa, kisha akawa ameingia chumbani kwake kwa ajili ya mapumziko, lakini akiwa hapo alitabasamu sana kwani kikao kilienda vyema sana. Aliyakumbuka mazungumzo yake na mtu wake baada ya kukutana ndani ya hoteli hiyo ya kifahari. Mazungumzo yalikuwa ni hivi: Habari yako Mr. Abbas. Mheshimiwa alimsalimia mwanamke huyo ambaye alikuwa mbele yake ndani ya chumba hicho ambacho ndicho walikuwa wakifanyia mkutano yao. Lugha ambayo ilikuwa inatumika kilikuwa ni Kiingereza ambacho kilikuwa ni rafiki kwa kila mmoja. Salamu mheshimiwa, habari ya siku ngapi hizi? Nzuri kabisa. Umeridhika na huduma ambazo unapewa na watu wangu? Ndio mheshimiwa, kwa kweli wako vizuri sana na hiyo imenifanya nipende sana nchi. Vizuri sana. Sasa hebu tuende moja kwa moja kwenye kitu ambacho kimetuleta hapa hivi sasa. Ule mzigo upo kama tulivyokubaliana, lakini naona kwamba watu ambao wanaweza wakafika bei nzuri ni Waarabu, na nimewasiliana na mmoja kati ya wafanyabiashara kutoka ndani ya falme za Kiarabu, anakuja wiki ijayo ili kuweza kuangalia mzigo unafanyaje kazi, kama anaweza akaridhika nao basi ameahidi kutoa pesa nyingi sana. Wazo lako sio baya sana mheshimiwa, ila hakikisha kwamba unakuwa makini sana kwa kila hatua ambayo unakuwa unapiga. Kama unavyojua kwamba kile ni kirusi hatari sana, hivyo huenda kuna watu wanakifuatilia kwa siri sana bila hata si wenye kujua. Mwisho siku tunaweza kuishi tupo salama, lakini kumbe kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Yes, nalielewa hilo, na ndio maana hata mazingira ya kukutana yanakuwa namna hii. Najua kabisa kwamba kutakuwa kuna watu ambao wanatufuatilia, lakini nitahakikisha hakuna kitu ambacho wanakipata. Na yeyote ambaye atajulikana kwenye hili basi moja kwa moja namuua ili kulinda hii biashara yetu iweze kufanikiwa kwa amani kabisa. Ndio maana najivunia sana kufanya kazi na wewe. Nina imani hiyo wiki ijayo biashara inaweza kukamilika, hivyo mimi nitatakiwa kuondoka haraka sana na unatakiwa unisafirishe kwa siri mpaka eneo ambalo nitaenda kuanza maisha yangu mengine huko. Hilo halina shida sana, kwani wewe umepanga kwenda nchi gani labda baada ya hii biashara kukamilika? Maana najua kabisa kwamba utakuwa una pesa nyingi sana. Anaweza kwenda kujificha huko Australia ndani ya jiji la Canberra. Nadhani hakuna mtu ambaye ataweza kujua kama mimi niko huko. Mimi nitahakikisha kwamba nakusafirisha mpaka huko bila hata kukaguliwa na mtu yoyote yule, maana utatumia ndege yangu. Hauoni kama itakuwa ni hatari sana mheshimiwa kusafiri na ndege yako ifike kule alafu wewe wasikuone? Hapana, hilo jambo lipo ndani ya uwezo wangu. Nina watu wengi sana ambao nafahamiana nao, hivyo mpaka nakuambia hivyo basi ujue kwamba ni swala dogo sana mbele yangu. Nitashukuru sana kwa hilo na nina imani kwamba biashara itafanyika kama tulivyokuwa tumeipanga, ila kwa masharti ya kwamba watu hao hata kama watakitumia kirusi hicho vibaya, basi wahakikishe kisije kikazuru nchi zetu. Naelewa hilo, nipo makini nalo sana. Labda kuna jambo jingine la muhimu ambalo unalihitaji kutoka kwangu. Ndio mheshimiwa.
Nahitaji kuanzia siku ya kesho uniongezee ulinzi wa kutosha, maana sina imani sana na maisha yangu. Nahisi kabisa kwamba kuna watu ambao wananifuatilia sana. Ondoa shaka, kesho kuna makomando wataanza kukupatia ulinzi, hivyo na imani hakuna mtu ambaye atafanikiwa kuweza kukugusa au hata kukufuatilia tena baada ya hapo, maana atakuwa anatafuta ni kifo. Shukrani sana mheshimiwa. Walipeana mikono baada ya kufikia makubaliano yao na kikao chao kikawa kimeishia hapo. Wakati bwana huyo Abbas akihitaji kunyanyuka akiwa kwenye hayo mavazi ya kike, ndio muda ambao mkurugenzi wa usalama wa taifa alikuwa anaingia hapo ndani. Hivyo alifika wakati kikao hicho kikiwa kimeisha tayari. Hakufanikiwa kupata jambo lolote ile zaidi ya kuhisi tu kwamba Tommy huenda alimpa taarifa ambazo hazikuwa sahihi. Mheshimiwa alitabasamu baada ya kukumbuka jambo hilo, lakini akiwa anahitaji kulala baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa, ndipo alipopokea simu kutoka kwa mtu wake ambaye muda mchache uliokuwa umepita alitoka kufanya naye kikao. Ni simu ambayo ilimaliza usingizi wake kabisa licha ya kuwa kwenye uchovu mkali sana. Alijikuta akiwa anaamka. Mheshimiwa, kuna tatizo Mr. Basi? Ndio mheshimiwa. Lipi hilo? Nimevamiwa. What? Ndio, walinzi wote ambao umenipa wameuawa na mdunguaji ambaye baadaye alijitokeza akionekanika kabisa kwamba alikuwa anahitaji kunipata mimi, lakini tumemdhibiti mimi na bodyguard wangu. Oh shit. Kwa hiyo mpo naye huyo mtu kwa sasa? Hapana, amefanikiwa kukimbia ila tayari nimeshamjeruhi kwenye mwili wake. Nadhani ni eneo la begani kwa chini kidogo hivi ana jeraha. Hivyo unaweza kuagiza watu wako mtaani na hospitalini waweze kufanya msako wa kuweza kumtafuta. Hilo halina shaka sana. Vipi, umefanikiwa kumfahamu au kumuona hata kwa sura yake labda? Hapana, kwa sababu kama amejifunika ila ni mwanamke. Mwanamke? Ndio. Mchana leo makomando watakuwa wamefika hapo, alafu kuna watu ambao nitawaagiza mtaani ili kuweza kumtafuta mtu ambaye anaweza akawa analeta mashaka kwamba anatufuatilia kwa ukaribu sana. Na hiyo kikao kilikuwa ni cha siri sana. Sasa mtu huyo alipataje taarifa? Asioni kama wazo lako ni sahihi sana. Kivipi? Hautakiwi kuwaleta makomando. Kwa nini? Hao wapo chini ya mkuu wa majeshi mheshimiwa. Hivyo hatuwezi kuamini moja kwa moja kwa sababu wanamheshimu sana mkuu wa majeshi kuliko wewe. Ila wanakuogopa wewe sana kuliko yeye. Mtu ambaye anakuheshimu sana yupo radhi kufanya lolote ile kwa ajili yako, hata kukuambia siri ambazo ni za hatari sana, tofauti na mtu ambaye anakuogopa, kwani yeye anafanya unafiki tu ili uamini kwamba yupo na wewe, wakati kiuhalisia anaweza asiwe na wewe, na siku yote ile anaweza kukuletea majanga makubwa sana. Nimekuelewa vyema. Nina watu wangu wa siri sana, nadhani hawa watafaa nikiwaleta huko ili kuhakikisha kwamba upo salama. Na lile eneo ambalo unakaa kwa sasa hivi inatakiwa uondoke haraka sana kabla hatujachelewa, tusije tukaharibu kabisa mambo dakika hizi za jioni kabisa. Sawa mheshimiwa. Simu ikawa imekatwa ambayo ilimaliza kabisa usingizi wa mheshimiwa rais. Mawazo yake yalienda mbali zaidi na kuwaza kwamba ni mwanamke gani huyo ambaye alikuwa anaanza kuingia kwenye biashara yake. Ni mwanamke gani huyo ambaye alifanikiwa kuvamia msafara kama ule na kufanikiwa kuwaua watu wake kiwepesi sana namna hiyo. Hakuelewa amini kipi au kichwa chake kifanye maamuzi yapi kwa wakati huo, kwani aliona kama mambo yalikuwa yanaenda haraka sana isivyo kwa kawaida. Usiku huo wa siku hiyo, Mr. Mafupa baada ya kushuhudia mambo ya kutisha sana kule Kurasini, namna wale watu walivyokuwa wameuawa kikatili, akiwepo yule mmoja ambaye kichwa chake kilikuwa kimekatwa, hakuona haja ya kusubiri tena zaidi zaidi, alimpa taarifa Mr. Oscar kwamba anahitaji kuona naye usiku huo, kwani alikuwa na mazungumzo naye, huku akionekana kabisa kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa haswa. Safari ya dakika 30 tu ilimfikisha mbele ya jumba kubwa sana la Mr. Oscar ambalo lilifunguliwa na aliyeruhusiwa kuingia ni yeye tu peke yake, huku walinzi wake wote wakibakia nje kabisa ya jengo hilo. Alinyosha moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho aliambiwa kwamba mtu huyo alikuwa anamsubiri baada ya kukaguliwa na kutokutwa na silaha yoyote ile kwenye mwili wake. Baada ya kufika mle ndani hakuongea jambo lolote lile zaidi ya kufungua friji na kuchukua pombe kali sana ambayo alikuta humo ndani. Aliinywa bila hata kupumzika kwa mkupuo mpaka alipokuwa amefikisha nusu ndipo alipoitoa chini. Macho yake yalikuwa yanatoa machozi kwa ukali wa hiyo pombe ambayo alikuwa anaibugia kwa wingi sana. Alihema kwa nguvu sana huku akiwa anajipapasa kwa umakini sana kwenye mwili wake na kuitoa simu ambayo baadaye alikuja kukumbuka kwamba alidumbukiza kwenye mfuko wake wa koti. Hakuongea jambo bali aliweka video ambayo alikuwa amejitumia kutoka kwenye simu ya Kaoneka na kumwekea kigogo huyo ambaye hakuwa na shaka Akawa anaiangalia kwa umakini sana huku Mr. Mafupa akiwa anaendelea kushusha pombe yake kwa hasira kali sana. Baada ya kumaliza kuiangalia hiyo video, Mr. Oscar alinyanyua uso wake na kumwangalia kwa umakini sana Mr. Mafupa ambaye alikuwa amechanganyikiwa ili kuonesha kama labda alikuwa na jambo la kuongea, lakini alionekana kuwa mbali sana kwenye mawazo. Hii video ni ya lini? Aliamua kufanya maongezi hayo. Naweza kusema ni asubuhi ya leo, kama bado haijafika saa 6 kwenye saa yako hapo. Ila kama ni siku nyingine basi naweza kusema ni asubuhi ya jana. Aliongea mithili ya mtu ambaye hata hakuwa na habari kabisa na muda. Na huyu alio hapa ni nani? Huyo ni mmoja kati ya walinzi wakubwa sana wa mwanangu. Mwanao ana ulinzi wa kutosha? Sina imani. Kwa mara ya kwanza nimejikuta naanza kuogopa sana kwa haya mambo yaliyotokea. Kuna jingine zaidi ya hili lililotokea? Ndio, lipo. Lipi hilo? Si unakumbuka nilikwambia kwamba nimeingia kwenye ile familia kupitia ule binti wa Abson Limo ambaye alikuwa ameingia kwenye mtego wa kijana wangu? Ya ndio, nakumbuka vizuri sana. Sasa yule binti alikuwa ametekwa na kuhifadhiwa eneo la siri sana, lakini mpaka hivi ninavyoongea hayupo. Kaenda wapi? Nadhani huyo ndiye kamchukua. Kitu gani ambacho kimekuwa ni cha tofauti kwenye hiyo tukio? Mauaji. Unamaanisha nini? Kila sehemu ambayo mtu huyo anahusika anamkata mtu mmoja kichwa na kukiweka pembeni na mwili. Sina wewe ndivyo ulivyomfanyia binti wa Abson Limo? Ndio, ila sikujua kama tunaweza kufikia huku. Au unapoamua kufanya jambo la hatari kama lile ambalo ulikuwa umelifanya, basi unatakiwa kuwa tayari kwa matokeo yote yale ambayo yanakuja kutokea. Nilikwambia mapema kwamba usipende kudharau sana vitu ambavyo unakuwa hauna taarifa navyo za kutosha, lakini ukasema kwamba kwako hakuna tatizo, yule ni kijana wa kawaida sana na unaweza ukalimaliza swala lake bila nguvu. Leo tena unakuja hapo unaniambia kwamba umeanza kuogopa. Naogopa sana. Maisha ya mwanangu yanaweza kuwa hatarini sana na nawaza kuiteketeza ile familia nzima. Usije ukafanya huo ujinga. Unamaanisha nini? Yaani ndio kumwangalia mtu ambaye anahatarisha maisha yangu na ya familia yangu akiwa anaishi anavyokuwa anahitaji. Ya, kuna muda siasa inakutaka uwe hivyo, kwa sababu kama ukikurupuka unaweza ukajikuta ukiwa unaharibu kila kitu ambacho umekipigania kwa muda mrefu sana kwenye maisha yako. Bado sijakuelewa. Na hakika huwezi kunielewa, ila swali langu ni kwamba huyu kijana ni nani hasa na huu mchezo kaupatia wapi? Una taarifa zake labda? Nimetafuta kila sehemu lakini hakuna taarifa yake yoyote ile yenye ukakasi kwenye historia nzima ya maisha yake. Mpaka inafika sehemu naanza kuhisi kwamba labda kuna mtu mwingine tu ambaye alikuwa amevaa kinyago chake ndiye ambaye ametimiza haya. Usiwe mvivu sana wa kufikiri kiasi hicho. Nafikiri nilikuambia kwamba kuna watu ambao unatakiwa kuwaweka kwenye mkono wako. Watu wenye nguvu kama mkurugenzi wa usalama wa taifa pamoja na mkuu wa majeshi. Ila naona kama vile unadimbadimba tu. Huu ndio muda ambao wangekusaidia sana kwenye kuweza kulimaliza hili swala. Angalia sana kwa sababu kama ikutokea puani, kumbuka mimi sihusikii kwenye hili. Nahitaji msaada wako. Upi? Kwanza ulinzi kwangu, alafu pili nahitaji kuhakikisha kwamba huyu bwana mdogo ni yeye au sio yeye. Kwa hiyo nataka tuandae mtego ili akiingia kwenye huo mtego basi moja kwa moja tuweze kumaliza hapo hapo. Biashara yake inakuwa inaisha, mshenzi mkubwa huyo. Sasa hapo mimi unataka nikusaidiaje? Nahitaji unipe watu baadhi wa kuendelea kunilinda, lakini pia uniandalie huo mtego ambao unaweza ukafanya tukamjua kwamba ndiye mhusika au vipi, na baada ya hapo tumuue. Mheshimiwa huyo alimwangalia sana Mr. Mafupa kisha akatikisa kichwa kuonesha kwamba alikuwa amekubali ombi lake. Mtego ufanyike hospitali. Unamaanisha nini? Bagi zikalazwa pale? Ndio. Basi utafute watu wavamie pale hospitali, kama kweli atakuwa na huo uwezo ambao wewe unataka kuthibitisha, basi atauzilisha waziwazi, kwani hatakuwa tayari kumwona babake akiwa anaingia kwenye matatizo. Lazima ataamua kumtetea, na hapo ndipo tutakapo waulia wote, yeye pamoja na babake mzazi. Yes. Nimeupenda sana huo mpango. Na ndio maana uoga na kutafuta wewe, kwa sababu najua ni mtu ambaye una mahesabu ya mbali sana tofauti na watu wengi. Lakini kuna jambo ambalo linanitatiza hapa. Vipi kama au vijana ambao watatumwa wakikamatwa, huoni kama inaweza kuwa ni hatari sana kwetu kama wakitutaja? Tutatuma timu mbili. Timu ya kwanza itakuwa ni kwa ajili ya kutekeleza hilo jukumu, lakini timu ya pili itakuwa kwa ajili ya kuiteketeza timu ya kwanza. Hivyo haitajalisha kama mpango ukienda sawa au ukiharibika, lakini timu ile ya kwanza ni lazima yote iuawe ili kusije kuwa na ushahidi hata hapo baadaye.
Huyu bwana mdogo anacheza na watu ambao sio level zake. Kama kweli atakuwa ndiye yeye, basi ameingia sehemu mbaya sana. Mimi nikutakia usiku mwema mheshimiwa, na asante sana kwa kukubali kufanya kazi na mimi. Mr. Mafupa aliongea kwa furaha sana huku akiwa anampa mkono mwanaume huyo na kutoka humo ndani. Mr. Oscar alitabasamu sana, kwani mtu huyo hakuwa na akili, hivyo angemuendesha kwa namna ambavyo alikuwa anaona yeye inamfaa. Akiwa ameketi bado ndani humo, aliingia kijana wake ambaye alionekanika kuwa na taarifa ambazo alipaswa kuziwasilisha wakati huo. Vijana wamefanikiwa kumjua mtoto wa Mr. Mafupa, hivyo wanasubiri amri yako kiongozi. Kesho usiku wahakikishe kwamba nakufa kwa namna yote ile, kwa sababu nina imani kwamba ndiye ambaye anampa nguvu, hivyo kama mtoto huyo akifa, basi hatakuwa na sehemu yoyote nyingine ya kuweza kusimamia. Atajikuta na kuwa ni mtumwa wangu kwenye siku zake zote za maisha yake. Ni amri ambayo ilikuwa inatakiwa kutekelezeka haraka sana, kwani ilisikika na ilieleweka vizuri kabisa. Sawa kiongozi, alijibu kijana huyo na kutoka humo ndani, huku akiwa anamwacha mwanaume huyo kwenye tafakuri nzito sana ambayo ilimfanya awaze namna sahihi ya kwenda kuliendesha taifa la Tanzania kupitia mwanaume huyo ambaye alikuwa mbele yake. Asubuhi ya siku ambayo ilikuwa inafuatia ilijaa hekaheka nyingi sana ndani ya Dar es Salaam, kwani ndio siku rasmi ambayo watu waliokuwa wamechaguliwa kwenye vyama vyao kuweza kutangazwa rasmi na kuweza kuruhusiwa kuanza swala zima la kufanya kampeni. Kabla hata ya jambo hilo kufanyika, watu waliamka na habari mbaya sana ya mauaji ya kutisha ya watu ambayo yalifanyika karibu kabisa na chuo cha CBE. Watu hao walikuwa wamepigwa risasi vibaya sana kiasi kwamba hata hali zao zilikuwa zinatisha, lakini pia mlinzi wa chuo hicho cha biashara alikuwa amepigwa risasi na kufariki hapo hapo. Licha ya polisi kujitahidi sana kuficha jambo hilo ili kutoleta mkanganyiko kwa wananchi, lakini habari hizo tayari zilikuwa zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wakianza kulaani kwamba jambo hilo halikuwa la kiungwana. Pia ukiangalia na aina ya matukio ya namna hiyo ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea ndani ya nchi, yalifanya watu wasiwe na imani sana na uchaguzi wao wa mwaka huu, ambapo waliamini kwamba huenda kukawa na mauaji zaidi ya hayo ambayo yanatokea, na huenda hiyo ilikuwa ni ishara mbaya sana kutoka kwa Mungu kuhusu uchaguzi wa mwaka huo ambao huenda ungelikuwa chanzo cha maafa makubwa sana kwa Watanzania. Lakini palipo na pesa hakuna kelele za watu. Kuna watu ambao walionekanika kuongea sana, walitafutwa haraka sana na kulipwa pesa, ambapo badala ya kuanza kuwasemea wananchi na kuwatetea wanyonge, walianza kuyageuza maafa hayo kuwa kama sehemu ya kampeni kwa wagombea wao, huku akidai kwamba Mr. Mafupa ndiye alikuwa mtu sahihi zaidi kuweza kutokomeza hayo yote ambayo yalikuwa yanatokea kwenye nchi yao. Pesa ilinunua nafasi za watu wenye nguvu na ushawishi. Pesa ilifanya sauti za wanyonge zisikike kabisa, lakini pesa ilisababisha umwagaji wa damu nyingi sana isiyokuwa na hatia, kwa sababu wale ambao walijifanya kuwa wazalendo sana na wakagoma kuungana na watu wao ili kuwapa sifa ambazo walikuwa wanazitaka, basi hawakupewa nafasi ya pili ya kuendelea kuishi, bali waliuawa muda huo huo. Hivyo pesa ikawa inazuia sauti za wanyonge na wasakatonge kuweza kusikika. Pesa ndicho kilikuwa kipimo cha nguvu na uwezo wa watu, huku nyuma yake kukiwa kuna watu wenye akili kubwa ambao walikuwa wanaifanya pesa hiyo iweze kutumika kisawasawa kutekeleza maslahi ya watu fulani. Hivyo wananchi wenyewe walianza kupishana kwenye swala zima la kiitikadi za nchi. Lakini asubuhi hiyo hiyo, wakati hayo yote yanaendelea, watu wengi sana walikuwa wameshtushwa na taarifa nyingine kutoka kwenye ofisi ya makosa ya jinai kwa kudai kwamba kulikuwa kuna mkanganyiko wa taarifa za mwanzo, ambapo alisema kwamba Abson Limo alikutwa na baadhi ya makosa ya jinai, lakini kiuhalisia ni kwamba alikuwa ni mtu mwingine ambaye alidai kwamba Abson Limo ndiye alimtuma. Lakini baada ya uchunguzi wa kina zaidi waligundua kwamba mzee huyo hakuwa akihusika kabisa kwenye tukio hilo. Hivyo kama ofisi ilikuwa inaomba sana msamaha kwa familia nzima ya Abson Limo, lakini kwa Watanzania pia kwa huo mkanganyiko ambao ulikuwa umetokea ndani ya nchi yao, hususan kwenye swala zima la maamuzi. Hiyo ilikuwa ni kazi ya mkurugenzi wa usalama wa taifa kama alivyokuwa ameelekezwa na Tommy kwamba kama anahitaji kutimiziwa kile ambacho alikuwa amekiomba, basi kwenye moja kati ya masharti ilikuwa ni hilo la kumsafisha baba yake. Wakati mambo hayo yanaendelea, Tommy alikuwa ndani ya chumba ambacho alikuwa amelazwa baba yake. Mzee huyo hakuwa amefumbua macho, lakini taarifa hiyo ni kama alikuwa anaisikia, kwani alionyesha tabasamu lake kwa mbali sana, ambalo lilihitaji mtu kuwa makini sana ili kuweza kuliona au kugundua kwamba mzee huyo ametabasamu. Baba, leo tunaenda kumpumzisha mwanao wa mwisho, na leo usiku lazima nimpumzishe pia ambaye amesababisha mdogo wangu kufariki. Nimekuja hapa kupata baraka zako baba. Nina imani nitakuona tena kaburini. Mwanaume aliongea kinyonge sana huku akiwa anagusa miguu ya babake na kuifanyia maombi kwa sababu alikuwa anachukua baraka zake. Alitoka humo ndani na kuelekea kwenye chumba cha daktari ambaye ndiye alimpa ile kazi ya kufanya operation ya kichwa cha mdogo wake kuunganisha na kiwiliwili. Kazi yako imeisha vyema mheshimiwa. Asante sana. Ila kuna jambo nataka nikuombe hapa daktari. Lipi hilo? Hili jambo hataki kulijua mtu mwingine yote yule. Una mashini mheshimiwa? Hakuna mtu ambaye anataka kujua kwamba kichwa cha mdogo wangu kimepatikana. Hata kwa watu wa karibu? Ndio. Naweza kujua kwamba ni kwa nini labda? Hapana, siwezi kukuambia, ila wewe hakikisha kwamba unafanya kazi ndio kwa nimekuambia. Na nakuomba sana usije ukafanya kosa juu ya hili. Sawa mheshimiwa. Kwa hiyo nikitafutwa nikatae? Hapana, ukikataa watajua kwamba kuna kitu ambacho unakificha, hivyo watakubana mpaka useme ukweli. Hivyo utapaswa kuambia kwamba umeandaa mwili ambao hauna kichwa. Na vipi kama nikisema ukweli? Mwanaume hakuongea chochote kile, bali akadondoshia picha daktari huyo akiwa na familia yake kwenye meza hiyo ya kazi. Sitakuwa na chaguo zaidi ya kuwa familia yako yote. What? Umekuja kuniomba au kunilazimisha? Niombi, lakini ukiona kama nakuonea basi itakuwa lazima. Sikutegemea kama unaweza kuwa ni mwanadamu mshenzi sana namna hii. Upo sahihi. Ila hakikisha ushenzi wangu siji kuufanyia kwenye familia yako, kwa sababu utajuta sana kufanya maamuzi ya kijinga. Sawa, nimekuelewa. Alijibu huku akiwa anatoka na jasho jingi sana kwenye mwili wake ambalo lilionyesha wazi wasiwasi mkubwa ambao alikuwa nao moyoni. Nipeleke kwenye iko chumba cha mdogo wangu. Hakuwa na maneno mengine ya kuongea hapo kwa sababu mwanaume alikuwa amesha ikata hata mwili ya daktari huyo ambaye moyo wake ulikuwa umejawa na hofu ya kutosha. Mwanaume aliingia ndani ya chumba hicho ambacho ulifanyika upasuaji wa mdogo wake huyo, akajifungia mwenyewe huko. Alikagua mwili huo na kuona upo sawa. Alikaa kwa muda akiwa anawaza mbali sana na mdogo wake huyo alivyokuwa akimpenda, alivyokuwa akimtania na alivyokuwa akideka kila alipokuwa anamuona kakake huyo. Yeye ndiye alikuwa ni kipenzi cha Latifa. Mwanaume akajikuta taratibu akiwa anaanza kudondosha chozi lake. Alitumia saa nzima kukaa humo ndani na kisha kame zikafanyika taratibu za kuondoka na mwili, ambapo walihitaji mazishi hayo yawe ya siri sana, na kweli ndilo jambo ambalo lilikuwa limefanyika. Hakuna mtu ambaye alijua kwamba familia hiyo ilikuwa inafanya mazishi siku hiyo, huku wao wakiwa kwenye majonzi makubwa sana. Ni kweli, baada ya muda mfupi tangu Tommy atoke hospitalini hapo, kuna wanaume waliingia kujitambulisha kwamba ni wageni wa familia Abson Limo, ambapo waliruhusiwa mpaka kwenye hilo eneo ambalo lilikuwa ni la watu maalum wenye uwezo mkubwa. Wanaume hao wakiwa ndani ya suti zao walikuwa wanataka kuingia ndani ya chumba ambacho alikuwa amelazwa mzee huyo, lakini walikutana na ulinzi mkali sana, ambapo waliambiwa kwamba kama watahitaji kumwona mzee huyo basi walitakiwa kwanza kufanya mawasiliano na mtoto wake wa kiume, jambo ambalo kwa kweli hawakuwa tayari kabisa, hivyo wakaaga kwa kudai kwamba wangeweza kurudi baadaye. Lakini safari hiyo iliishia kwenye ofisi ya daktari ambaye alikuwa amepokea taarifa kwamba ndiye ambaye alikuwa anahusika na mwili wa Latifa. Wanaume hao walikuwa wapo ndani ya upelelezi mkali ili wawe na uhakika kwa 100% kwamba je, Tommy ndiye ambaye alikuwa nyuma ya mambo yote na mauaji ya kikatili ambayo yalikuwa yanatokea ndani ya jiji. Huo mtihani kama wangeweza kufaulu basi walikuwa wanapata majibu ya uhakika, na ndio maana walikuwa wamemfuata daktari huyo, kwani kama angeweza kuwathibitishia kwamba Tommy akileta kichwa cha mdogo wake basi moja kwa moja angelikuwa yeye ndiye mhusika. Lakini kama hilo jambo lisingefanikiwa basi wangehisi kwamba huenda alikuwa ni mtu mwingine ambaye alikuwa anatumia tu utambulisho wa Tommy ili kukamilisha mambo yake ambayo hata hawakujua lengo lake ni lipi hasa. Baada ya kuingia humo ndani kuweza kumhoji yule daktari, wakadai kwamba walikuwa ni ndugu na marafiki wa karibu sana wa Abson Limo, hivyo walikuwa wanazihitaji taarifa hizo ili kuangalia namna gani walikuwa wanaweza kufanya mazishi ya mtoto huyo. Lakini daktari huyo alikumbuka vyema sana kuhusu vitisho ambavyo alikuwa amepewa kuuliwa familia yake, basi aligoma kata kata na kudai kwamba mwili huo haukuwa na kichwa mpaka dakika za mwisho, ambapo muda mchache tu uliopita umechukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa mazishi na familia. Kwani waliona hata aibu kuweza kutangaza msiba kwa mtu ambaye hata kichwa chake hakikuwepo. Wanaume hao baada ya kuhakikisha kila kitu kipo sawa na kile ambacho walikuwa wamekifuata hapo walikikosa, waliamua kuwasiliana na kiongozi wao na kumpa taarifa hiyo. Boss, inaonekana kama sio kwa sababu daktari ambaye amehusika ameandaa mwili tu haukuwa na kichwa. Maana yake ni kwamba kama angelikuwa ni yeye tangu jana, basi angelikuwa amehakikisha kwamba kinafanywa operation usiku ili asubuhi mwili mzima uwe tayari kwa mazishi. Okay, tena plan B. Nyie ondokeni hapo haraka sana kabla ya kushtukiwa na mtu yote yule. Sawa mkuu. Wanaume hao baada ya kuhakikisha kila kitu kipo sawa walitoweka ile eneo haraka sana. Kwenye nafasi ambayo alikuwa anatakiwa kukaa Apson Limo, alitangaza mgombea mwingine kwa sababu mzee huyo hali yake ilikuwa ni mbaya sana na huenda asingeweza kupona, na hata kama angepona basi ingelichukua muda mrefu sana kiasi kwamba isingeliwezekana uchaguzi kumsubiria yeye. Hivyo mambo mengine yalitakiwa kuendelea kama ilivyo kwa kawaida. Siku iliisha, hatimaye ukawa umeingia usiku mwingine tena. Baadhi ya watu wakiwa wanaogopa sana neno usiku ndani ya jiji lao, kwa sababu waliamini kwamba asubuhi yake wangelikutana na mambo ya kutisha sana isivyo kwa kawaida. Na ni kweli hicho ndicho ambacho kilikuwa kinatokea kila siku kwenye jiji lao, na hata usiku wa siku hiyo hayo mambo ilikuwa ni lazima yaweze kutokea tena. Tabata. Majira ya usiku wa eneo la Tabata, Bima ilipaki gari nyeusi sana, ndani yake akiwa anatokea mwanaume ambaye pia alikuwa na mavazi meusi na usoni mwake akiwa amefunika kitambaa cheusi. Buti lake lilikuwa linaonyesha kwamba hakuwa eneo hilo kwa bahati mbaya au eti kuuza sura, bali kuna kazi ambayo ilikuwa imemsogeza maeneo hayo. Mwanaume huyo alikuwa ndani ya gari lake akiwa anaziangalia kwa umakini sana nyumba ambazo zilikuwa ziko mbele yake. Alishuka na kuingia uchochoro mmoja, huku kwenye mkono wake akiwa ameshika tambara jeusi ambalo bila shaka kuna kitu alikuwa amekihifadhi hapo kiunoni, akiwa na bastola mbili ambazo zilikuwa zinaning'inia bila shaka. Aliingia kwenye kichochoro hicho baada ya kusoma namba ya nyumba ambayo ilikuwa ipo karibu na barabara, huku akiamini kwamba namba ambayo alikuwa anaitafuta yeye ingelikuwa iko nyuma ya nyumba hiyo. Ni kweli kuhusu kile ambacho alikuwa amekiwaza, kwani jengo la nyuma ya hiyo nyumba ambayo ilikuwa iko mbele ndio lilikuwa hiyo nyumba yenyewe yenye hiyo namba. Aliangalia kwa umakini sana kuweza kuona kama kuna sehemu ya kuingilia, lakini hakuiona, bali ukuta ndio ambao ulikuwa njia pekee ya kuweza kufika ndani. Hivyo alitulia. Alikimbia kwa spidi na kugusa ukuta huo ambao alikanyaga mara mbili tu, mara ya tatu alikuwa ametua ndani. Eneo hilo lilionekanika kuwa kimya sana, ukisikika tu mziki kwa mbali ndani ya nyumba hiyo kuonesha kwamba aliyekuwepo humo hakuwa na shaka sana na maisha yake. Mwanaume alizunguka mpaka mbele ya nyumba hiyo, lakini aligundua kwamba haikuwa na mlinzi yoyote yule. Alisikitika sana kuona mtu huyo anaishi kizembe sana namna hiyo, wakati anajijua kabisa kwamba ni msaliti. Alichukua dirishani na kuona ndani mwanaume na mwanamke wakiwa wanafanya mapenzi kwa fujo sana sebleni, huku akiwa na hema kama kuku ambao wapo kwenye mashindano ya mbio ndefu. Mwanaume alisogea mpaka mlangoni na kugusa kitasa cha mlango huo. Aligundua kwamba hakikufungwa, hivyo aliingia kimya kimya humo ndani na kukaa kwenye sofa la upande wa pili, huku watu hao wakiendelea kufanya mapenzi na kugumia bila yoyote ule kuwa na taarifa kwamba humo ndani kulikuwa na ugeni. Mwanamke ambaye alionekanika kunogewa sana na tendo hilo, huku akiwa ameyafumba macho yake, ndiye ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kushtuka baada ya kuona mtu humo ndani, hivyo akapiga makelele na kumfanya mwanaume ambaye alikuwa juu yake kushtuka sana baada ya kuigusa shingo yake na kutupia macho upande wa pili. Alinyoka kwa ghadhabu sana, huku akiwa anajifunga taulo lake na kujipapasa kama alikuwa na silaha, ila aligundua kwamba alikuwa ameziacha chumbani. Hakuwa na shaka sana, kwani alikuwa mwanaume wa kazi haswa. Alitazama pembeni yake na kumwona mwanamke wake akiwa amejikunyata kwenye hilo sofa. Hakuwa na shaka hata kama mtu huyo angetaka kumshambulia basi angetumia mwanamke huyo kama ngao yake ya kuzuia risasi. Mwanaume ambaye alikuwa amefika ndani ya hilo eneo alikuwa ni Tommy, na huyo ambaye alikuwa mbele yake alikuwa ni Lucky, ambaye alikuwa ni mlinzi wa baba yake. Nani wewe ambaye unavamia kwa nyumba za watu kama upo kwako? Kwa nini unakuwa msaliti Lucky wakati uliaminiwa sana wewe? Nimekuuliza nani wewe? Aliongeza tena kuuliza kwa ghadhabu mno. Mwanaume huyo mbele yake alimwangalia sana, kisha Akaamua kukitoa hicho kitambaa ambacho kilikuwa kipo usoni kwake, kitu ambacho Lucky alikiona kilimshtua mno, maana hakutegemea kabisa kumuona mwanamume huyo ile eneo. Tommy, nadhani utakuwa umeshangaa sana kuweza kuniona mimi ile eneo. Ila hata mimi nilishangaa sana nilipokuwa nimegundua kwamba wewe ndiye msaliti mkubwa ambaye umesababisha mpaka mzee wangu amekuwa yupo kwenye hali kama ile. Pesa, pesa, pesa Tommy. Usishindane na kitu kinaitwa pesa. Yaani baada ya kulijua jambo hili, nadhani ingelikuwa ni vyema kama ungelikuwa umeitafuta sehemu ya kuweza kuhifadhi familia yako, lakini kujitokeza kama hivi hadharani unafanya kosa kubwa sana, kwa sababu sitakuwa na namna zaidi ya kukuua. Nimekuuliza swali, kwa nini unamsaliti mtu ambaye uliaminiwa tukakufanya kama familia? Nikawa mpaka na kuita kaka kwa heshima kubwa sana ambayo nilikuwa nakupa, lakini mwisho wa siku ndio unayotulipa kwa wema wote ambao tumekufanyia kwa sababu ya kutambia hizo pesa. Mimi sijawahi kuwa upande wenu hata siku moja, na hilo ndilo kosa kubwa sana ambalo mlikuwa mmelifanya kuniamini sana. Mimi nimefanya kazi na Mr. Mafupa kwa muda mrefu sana na alinilipa pesa nyingi sana. Hivyo mimi huwaga naangalia upande wenye pesa nyingi ndipo na kuaga huko mimi. Licha ya nyie kunifanya kama familia, ila yule alikuwa ananilipa pesa nyingi sana ambazo nisingeweza kuzikataa. Hivyo wakati siku ile naondoka na babako, nilimpatia kinywaji ambacho kilikuwa na dawa ya kumpunguza nguvu, na ndio maana hakuweza hata kufika mbali wakati akiwa anakimbia, akaishia kupigwa risasi nyingi sana. Alikuwa anaongea kwa majivuno sana na Tommy alikuwa anamsikiliza kwa umakini sana, lakini mwanaume huyo baada ya kumaliza alitamka, umeshanijua mimi, hivyo lazima nikuue ili niendelee kuwa salama na familia yako iendelee kuniamini, na kwa sasa nitafanya mapenzi na wale wadogo zako warembo wote, mpuuzi wewe. Mwanaume huyo ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Lucky aliongea wakati huo akiwa anaipiga meza ya kioo ambayo ilikuwa iko mbele yake kwa nguvu na kwa nguvu kubwa sana kiasi kwamba meza hiyo ilikuwa imeelekezwa alipokuwepo Tommy. Mwanaume alidunda kwenye sofa hilo akadundisha miguu yake ukutani na kutua chini ambapo meza hiyo iligonga ukuta na kupasuka vibaya sana. Jambo ambalo alifanya Tommy hapo hata Lucky lilionekana kumshangaza sana, kwani hakuwahi kujua kwamba mtu huyo anaweza kufanya tukio kama hilo licha ya kufanya kazi kwao kwa muda mrefu. Alitaka kumpima tena mwanaume huyo ambapo alisogea kwa kasi sana akiwa anakuja na mateke yake yote mawili. Sofa linyanyuliwa kwa nguvu, miguu yake iliishia hapo na akadunda na kutua chini akiwa amesimama, asiamini kwamba huyo ndiye alikuwa Tommy mwenyewe. Sasa alijua kwamba mbele yake alikuwa amesimama mtu ambaye alionekanika kujiweza, hivyo hakutakiwa kabisa kumchukulia kiwepesi, kwani jambo hilo huenda lingelikuwa ni hatari sana kwa maisha yake. Lucky akajaribu tena bahati yake kwa kujigeuza haraka sana na teke la kifua huku akiwa anauzungusha mkono wake mmoja ambao ungetua kwenye tumbo la Tommy. Mguu wake ulipigwa ngumi nzito sana na kumfanya hata mkono wake kushindwa kabisa kumfikia Tommy pale alipokuwepo. Alihisi mguu unawaka moto kwani alipigwa ngumi unaweza ukazani kwamba ni nyundo ilikuwa imepitishwa hapo. Mguu wake aliuchezesha kidogo ili kuupooza maumivu. Alirusha taulo lake ambalo lilielekea usoni kwa Tommy, yeye akabaki uchi kabisa na kusogea kwa kasi ambapo aliona hiyo ilikuwa ni nafasi ya kushambulia kwa umakini, ila wakati akiwa amekaribia hilo eneo ambalo alikuwepo Tommy, alihisi kama mwili wake umekufa ganzi kwa muda, maana haukuwa ukihisi kitu chochote kile, na ndio ilikuwa ni sababu mpaka akawa amesimama ghafla sana. Alipokuja kushtuka hakuwa na mkono, yaani mkono wake mmoja wa kushoto ulikuwa chini huku damu ikiwa inamtoka kwa wingi sana. Alipiga makelele mno, maana baada ya kushtuka alipata maumivu makali sivyo kwa kawaida ambayo huenda hakuyategemea kuyapata kwa wakati huo. Wakati anarusha taulo hilo ni wakati ambao Tommy alifungua lile tambala jeusi ambalo lilikuwa lipo kwenye mkono wake, ndani yake ukiwa umehifadhi upanga ambao ulikuwa na makali ya kutosha. Taulo wakati linafika lilichanwa chanwa na huo upanga, hali ambayo ilipelekea upanga huo kupitishwa kwa nguvu sana mpaka kwenye mkono wa Lucky ambao aliurusha kwa ajili ya kushambulia. Hivyo mkono ulikutana na upanga na sio mwili. Kilimtokea kitu cha kutisha sana. Akakaa chini akiwa anasikilizia maumivu hayo makali sana. Ubaya ni kwamba huyo aliyekuwa anamfanyia ukatili huo alikuwa anamsogelea karibu na hapo alipokuwa, na hivyo akaamua kujizoa na kujitahidi kumvaa Tommy, lakini aliyajutia hayo maamuzi yake, ambapo aliona kwamba ni bora kama angebakia amekaa vile vile, kwani kabla hajafika upanga huo ulirushwa kwa nguvu sana, ambapo ulizama kwenye paja lake na kutokea nyuma. Hakuishia hapo tu, mwanaume huyo alitoa bastola mbili, ambapo bastola moja Alimalizia risasi zote kwenye mguu mwingine wa Lucky, hali ambayo ilimfanya kuwa kwenye hali mbaya sana, huku akiwa anatoa kilio kama mtoto mdogo. Yule mwanamke ambaye alikuwa anafanya naye mapenzi alikuwa anapiga kelele mpaka sauti yake ikawa imekauka kabisa. Alibaki tu akiwa anatetemeka sana, kwani alikuwa anaiona hiyo ni kama siku yake ya mwisho. Tommy alimpa ishara mwanamke huyo aweze kutoweka ile eneo. Hakukumbuka kwamba alikuwa anatakiwa kuzichukua nguo na muda huo alikuwa yuko uchi. Alikimbia sana mwanamke huyo kuelekea sehemu ambayo bila shaka hata yeye mwenyewe hakuweza kuijua ilikuwa ni wapi, maana alikuwa amechanganyikiwa, huku nyuma akiwacha wanaume wawili waweze kumalizana kiume, kwani walionekanika kujuana kiundani sana. Tommy akamsogelea Lucky pale chini akiwa ameloa uso wake kwa machozi, lakini hata mwili wake pia ulikuwa umeloa jasho la kutosha sana. Sidhani kama zile pesa ambazo ulikuwa unatambia wakati ule zinaweza kukusaidia tena kwa wakati ule Lucky. Naomba unisamehe sana Tommy. Nimefanya kazi kwenu kwa muda mrefu sana. Usinifanyie hivi ndugu yangu. Kwa hiyo muda huu ndo umegundua kama mimi ni ndugu yako baada ya kuona kwamba upo kwenye hali ambayo hauwezi kutoka, sio? Hapana, ilikuwa ni tamaa tu. Ulipewa shilingi ngapi kukamilisha ile jambo? Milioni 100. Milioni 100 ndo imekufanya umuuze babangu? Ndio. Unajua wengi waga wanakosea wapi Lucky? Hapana. Pale ambapo unahisi kwamba unajua kila kitu ndo muda sahihi wa kukaa na kujifunza, kwa sababu unakuwa umewazidi tu baadhi ya watu wenye uelewa mdogo, ila kuna mazingira mengine wewe unakuwa ni Lena. Lena kabisa ambaye hakuna ulijualo. Hata wewe una uhakika kwamba ulikuwa unayafanya haya kwa sababu ulijua ndani ya familia hakuna mtu ambaye anaweza kutafuta kwa kupotea kwako, na ukaona kwamba mimi ni kijana ambaye sio chochote wala si lolote. Kwa sababu kama ungeweza kunifahamu huenda ungechukua tahadhari ambazo zingenipa mimi ugumu sana kuweza kupata. Mwanaume aliongea kwa anamfanya Lucky kumeza mate kwa shida sana. Jambo ambalo kwa sasa siwezi tena kuliruhusu Lucky ni mtu mwingine kufa kwenye familia yangu. Hilo kamwe halitakuja kutokea tena kuanzia hivi ninavyokuwa naongea na wewe. Mimi nipo tayari kufanya lolote lile unalohitaji Tommy, ila naomba tu nipe nafasi ya kuishi. Nipe nafasi nyingine ndugu yangu, nitabadilika na kuwa mtu wa tofauti kabisa. Na ahidi nitakuwa ni mtu wa mfano sana kwenye jamii ambapo watu wengi watatamani kuweza kujifunza kutoka kwangu, na sitakuja kujihusisha tena na haya mambo kwenye maisha yangu mimi mpaka nakufa. Alikuwa anajitetea huku akiwa anatetemeka kuona kama anaweza kuipata huruma ya mtu huyo na kupewa nafasi nyingine tena ya maisha kwa kusingizia kwamba aliyokuwa ameyafanya zilikuwa ni tamaa tu, na kuanzia siku hiyo alikuwa tayari kabisa kubadilika. Kwa bahati mbaya sana, maisha hayakupi nafasi mbili Lucky. Maisha yanakupa nafasi moja tu pekee ya kuweza kuishi kwa usahihi, ambapo unatakiwa kuweza kujisahihisha kabla watu wengine kuja kukusahihisha kwa lazima. Kama ulikuwa unahitaji kubadilika, haukutakiwa kusubiri siku ambayo unakuwa hauna namna ya kuokoa maisha yako ndipo ufanye hivyo. Hilo ni jambo ambalo ulipaswa kulifanyia maamuzi mapema sana, lakini wewe umesubiri mpaka leo ndo unaniambia kwamba utabadilika. Maisha ukiyachezea mara moja tu, huo ndo unakuwa mwisho wako. Alimwangalia sana mtu huyo baada ya kumpa somo kila alipokuwa anamwangalia. Hasira zilikuwa zinamkaba sana, kwani huyo ndiye ambaye alikuwa amesababisha babake kuishia kitandani, maana kama angefanya kazi yake kwa usahihi, basi huenda babake angepona kabisa kwenye ule mtego. Ulikuwa unajua kwamba mdogo wangu angeuawa? Ndio Tommy, ila nilijua nikiwa sijafanya maamuzi ya kuacha bado kufanya kazi na hao watu, ila kwa sasa hivi na hapa kwamba nimeacha. Ami sijakuuliza kama umeachana nao. Kwa hiyo hata siku ambayo mdogo wangu anatekwa ulikuwa unajua? Mwanaume huyo alijibu kwa kubabaika sana, lakini alishia kupigwa risasi ya bega ambayo ilimfanya atoe kilio kingine. Ndio, mimi ndiye ambaye ndio kwa nimehusika kukamilisha ule mpango kwa sababu nilikuwa najua kila kitu. Why Lucky? Kwa nini? Nisamehe sana Tommy, sitarudia tena ndugu yangu. Noelia au Sasha unamjua? Ndio. Anapatikana wapi? Muda mwingine huaga anakuwa pale Secret Casino. Na yule ambaye alikuwa anaigiza kama bibi yake anaitwaje? Nora. Okay, let me see muda huu yuko wapi? Muda mwingine waga anakuwa kwa babake Oysterbay, ila kwa sasa hivi nadhani yupo kwa Kigamboni ambako ana mjengo asili ambao huwaga anaenda kwa asili sana pale ambapo anahisi mambo yake haendi vizuri. Unaweza kunitajia eneo na namba hilo jengo? Ndio. Alijibu kwa pupa sana akiwa anayatoa maelezo hayo kwa umakini sana. Ambapo baada ya kukamilisha maelezo hayo, mwanaume alimiminia risasi nyingi sana kwenye kichwa chake, kisha akakikata kichwa cha mwanaume huyo na kukiweka juu ya sofa.
Hakukaa tena hilo eneo bali alitoweka haraka sana, kwani alikuwa amempa ahadi Ramsey kwamba hataweza kumaliza masaa 24 akiwa hai, na huenda ndo sababu kubwa ambayo ilimfanya aweze kukimbilia huko Gamboni ili kuweza kujificha. Tommy safari yake usiku ilienda kuishia Mji Mwema akiwa yupo kwenye mwendo mkali sana. Baada ya kufika eneo ambalo alikuwa amejiridhisha vyema, alishuka kwenye gari yake na kuanza kutembea kwa miguu ili kuweza kuwahi sehemu ambayo bila shaka ndio ilimfanya awepo saa hizo. Alitembea kwa haraka haraka mpaka karibu kabisa na jengo ambalo lilionekanika kuwa kubwa sana, lakini mbali kidogo na eneo hilo wakaonekanika wanaume wanne ambao wawili kati walikuwa Japani. Wanaume hao ndio wale ambao walikuwa wamepewa kazi na Mr. Oscar kuhakikisha kwamba wanaua kila mtu ambaye alikuwa anaonekanika kuwa karibu sana na Mr. Mafupa, na usiku walikuwa wamemtembelea mtoto wa mzee huyo ili kuweza kummaliza kabisa ili babake abaki anatapatapa tu, ambapo atakosa msaada, kitu ambacho kitamfanya awe mtumwa wa Mr. Oscar kwenye maisha yake yote. Wanaume walikuwa nyuma ya muda kidogo, kitu ambacho kilifanya Tommy aweze kuwawahi kufika ndani ya hilo eneo. Huenda kama wangemwahi basi wangefanikiwa kumua kijana huyo kabla ya Tommy. Tommy baada ya kuingia ndani ya jengo hilo alirusha kifaa kimoja ambacho kilikuwa kama bomu, lakini kazi yake ilikuwa ni kutoa moshi ambao ulikuwa ni mwingi sana, kitu ambacho kilipelekea mtu kutokuwa na uwezo wa kuona kile ambacho kipo mbele yake. Mwanaume alivaa maski usoni kwake ili asiweze kuzulika na moshi huo ambao ulikuwa uko mbele yake. Aliingia kwa sarakasi safi sana, ambapo buti lake moja lilitua chini na jingine likafuatia. Hakuwa na maelezo mengi, kila ambaye alikuwa anakutana naye mbele yake alikuwa anamchinja vibaya sana, huku akiwa anapandisha gorofani ndani ya jumba hilo la kifahari. Aliua walinzi wengi sana kupitia huo moshi mpaka pale ambapo ulianza kupungua, ndipo alipokuwa amefika kwenye gorofa ya juu kabisa, ambapo kwa mbele aliona kuna lango kubwa likiwa limefunguliwa kuonesha wazi kwamba ndani yake kulikuwa kuna mtu alikuwa anamsubiri. Baada ya Tommy kufika eneo hilo, alikutana na mwanaume mmoja ambaye alikuwa kifua wazi akiwa amempa mgongo mithili ya mtu ambaye alikuwa amezama kwenye ibada nzito sana. Sikujua kwamba inaweza kuwa rahisi sana kwa mtu wa kawaida tu kama wewe kuweza kujua kwamba mimi niko ndani ya ile eneo, lakini inaonekana imekuwa rahisi sana kwako hata kuwaua walinzi ambao wapo hapo nje. Ni sauti nzito ya mwanaume huyo ambaye alikuwa bado amekaa hapo chini akiwa amempa mgongo Tommy. Huyo mwanaume ambaye alikuwa amekaa hapo chini ndiye ambaye alikuwa anaitwa Ara mwenyewe. Huyo ndiye ambaye alikuwa amefanya ukatili wote kwenye familia ya Tommy, hususani ule wa kuuawa kwa mdogo wake na kumteka dada yake, ambapo alishia kumbaka kwa namna ambayo ilimfaa yeye. Alinyanyuka taratibu baada ya kuona mtu ambaye alikuwa nyuma yake hakuwa akiongea jambo lolote lile, na ndipo alipoigeuza sura yake. Hiyo ndo ilikuwa mara ya kwanza kwenye maisha yao wanaume hao kuweza kuonana uso kwa uso, na ndiyo ambayo ilipaswa kuwa siku ya mwisho ya mmoja kati yao. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada ndani ya sehemu ya 9, Election Saga Money in Blood. Sakata la uchaguzi, damu lazima iendelee kumwagika huku wengine wakitafuta pesa ndani ya damu hiyo hiyo. Mimi director wenu Fabian Babuya ndo mtunzi wa simulizi, YouTube channel Simulizi Mix, subscribe kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi. Lakini sehemu ya 10 sasa hivi inapatikana ndani ya SMX app au kupitia WhatsApp nambari 0677062012 kama unatumia iPhone. Tucheke pale ujipatie sehemu ya 10 right now, au sio bana? Tukutane katika sehemu ya 10 kujua hii miamba miwili iliyokutana hapa. Inaambiwa kwamba mmoja hataki kutoka mzima mahali hapa, au Tommy afe au Ramsey afe. Lakini kumbuka kwa nje kuna miamba imetuma kuja kumua Ramsey katika usiku huo huo. Je, wakikuta hao miamba wanapeana adhabu marapo, watakuwa upande wa nani? Unaambiwa enemy of my enemy is my friend, yani kwamba adui wa adui yangu ni rafiki yangu. Je, hao watu wataungana na Tommy kumteketeza Ramsey au itakuwaje? Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 10 kujua nini kiliendelea. Bye bye.